Bila shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo. Tusonge mbele ambapo muungano wa kitaifa wa wataalamu wa lishe KUNAD umelalamikia unachotaja kuwa kupuuzwa kwa taaluma ya lishe na serikali, hasa Wizara ya Afya, kwa kutoweka sera ya kitaifa ya kusimamia sekta hiyo. Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi wa muungano huo wakiongozwa na katibu mkuu wake Michael Odero Ouma wamesema kuna majukumu ambayo serikali haijayatimiza kama vile kuwalipa wanalishe wanajenzi wa kundi la mwaka 2017 kulingana na amri ya mahakama. Aidha, wamekosoa agizo la serikali ya kuhakikisha malipo yote ya huduma za muungano huo yanapitia mtandao wa eCitizen.
Tumeghadhabishwa sana na tendo la Wizara ya Afya kuacha wanagenzi wa lishe bora katika mpango yao ya marupurupu ya kawaida kulingana na vile koti ilivyoagiza tarehe 27 mwezi wa Julai mwaka wa 22. Kwa hivyo tunawaelezea wanaosimamia Wizara ya Afya kuwa ni wanafaa wazingatie ile maelekezo ambayo koti ilitoa hapo awali kwamba wanagenzi wa mwaka wa 2017 walipwe marupurupu yao.
But we cannot have a model that is good on paper and is not being implemented when it comes to the ground. So we have to have an initiative from the ministry. And you see, with 13 officers at the ministry level, these are the officers that are supposed to carry out research. They're the officers that are supposed to actually implement this policy. They're the same officers that are supposed to go and train the county governments on what is supposed to be done to try and reduce the persistent rates of malnutrition in the country.
Mr. President, you are very correct in what you are trying to do. We support your initiative, but look, yes, we want to pay by e-citizen. We need accountability for the funds. But then now, as I'm accounting, I'm not catered. My body is not funded by Exchequer. It means also the ability to regulate, the ability to coordinate, the ability to control, the ability to follow up their mandate. They are unable. They are limited by capacity. They are limited by funds. So can we be able to have this honest conversation as we ask that these are being done with immediate effect?
Na kizaazaa kuhusu ghasia zilizoibuka wiki jana kwenye